Kuna baadhi ya majina katika kizazi cha Bongo Flava kwa sasa huwezi kuyataja pamoja na mafanikio yao bila kumtaja Prince Dully Sykes, Brother Man, Mr. Misifa, the handsome boy of all time. Ni moja kati ya watu ambao wameichonga barabara ya Bongo Flava kwa kiwango kikubwa sana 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 sana. Prince Dully Sykes ni miongoni mwa watu ambao kiukweli wanastahili heshima kubwa sana. Kwanza, licha ya kuwa ni mwanzilishi wa Bongo Flava, huyu ni muasisi wa Bongo Flava by the way. Ni kipaji ambacho kilichipukia kwenye kuimba katikati ya rappers wengi sana wakati huo, kipindi ambacho hip hop ndo ilikuwa ni utamaduni wa watu wengi wanaofanya muziki nchini Tanzania. Rap ilikuwa ni moja kati ya identity yao ya muziki kwa kiwango kikubwa sana, lakini jina la Dully Sykes likaja kuchipuka katikati hapo, magoma kibao yaliachiliwa na of course tangu hapo historia ikawa imeandikwa, wakaja kina MB Dogg baadaye wakafanya poa sana. Miaka ikazidi kwenda, wakajitokeza watu ambao walichanganya radha kuimba na kurap. Kina Nura aka Baba Stars, bonge la rapper, lakini ambaye anaweza kaimba vile vile Mr Blue akaja akachanganya kabisa, lakini akazaliwa Alikiba, kina AB Skills na watu wengine kibao sana. Sasa AB Skills, akina Mr Blue ni watu ambao naweza nikasema ni watoto kabisa madogo wa Dully Sykes, lakini Alikiba alikuwa ni mtu wa mpira mpira tu, ila Dully ndo aligundua kwamba anaweza akaimba na akampa support kwa kiwango kikubwa sana. Sasa heshima ya Alikiba kwa Dully Sykes ni kubwa na isiyomithilika, licha ya wao wenyewe kuthibitisha kwamba hapo kati wanapitia baadhi ya mitikasi sometimes mpaka kupigana block, lakini haimaanishi kwamba inaondoa uhalisia kwamba they are brothers. Wote kutoka Kariakoo pale wamekuwa na kushiriki pamoja katika mambo mengi sana ya ujana. Sasa Zali imekuja kuzalishwa 2024 mwishoni kabisa mwa mwaka. Imekuwa ni bonge moja la ngoma kali sana yenye views zaidi ya 1,600,000 huko katika platforms tofauti tofauti ikiwemo maeneo mbalimbali ambako ukisema ufanye overall ya streams ni nyingi za kutosha sana, lakini ni nyimbo ambayo imeshika namba 1 katika charts tofauti tofauti na imekuwa ni comeback kubwa sana kwa mkongwe Dully Sykes mara baada ya kununiana, na anasema yeye anagubu sana alimchapa block Alikiba kwa sababu ni mdogo wake kabisa, lakini kilichofanya mpaka imezalishwa ile collaboration ni kwa sababu mdogo wa Dully Sykes yuko karibu sana na Alikiba na ni mtu ambaye mara nyingi amekuwa akizungumza na Alikiba na akimwambia namna gani bro amemind kwa sababu collab imechelewa vibaya mno. Guess what? Kumbe bwana, mambo mazuri siku zote huwa hayahitaji haraka. Imekuja kuzalishwa Zari, ambayo Zari hii imekuwa ni nyimbo inayosikika kila pande, kila kona, na imekuwa of course inaweza kuwa number 1 trending song in Tanzania kuanzia end of the year of 2024 up to the starting the year 2025, imekuwa ikisumbua sana. Sasa guess what? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni mwanamke wa kwanza kuwa rais katika taifa la Tanzania, naweza nikasema ni mwanamke wa kwanza kushika wadhifa wa juu kabisa nchini Tanzania, ameonyesha wazi kwamba ni miongoni mwa nyimbo zinazomvutia. Huo ni wimbo ambao yeye anaupenda, anauzimikia na anauelewa kinoma noma. Katika uzinduzi wa moja kati ya hoteli kubwa sana visiwani Zanzibar, na akifurahia uwekezaji huo ambao umefanyika katika visiwa hivyo, aliweka wazi kabisa kwamba katika vitu vinavyomfurahisha na kumpa nguvu ni kuona vijana wanapambana, lakini pia wanafanya poa zaidi. Lakini alisikika akisema, kwa furaha tulionayo, basi naomba tuurudie ule wimbo ambao wanawimba kina Kikeke ule. Yes, bonge moja la wimbo, na ngoma iliyotajwa pale ni Zali ambayo inamuhusisha Dully Sykes na Alikiba. Sasa hii Dully Sykes anaizungumziaje? Na rais sito kwamba ameitaja, bali ameimba kabisa mpaka kionjo kinachopatikana pale. Dully Sykes amezungumza na vituo tofauti tofauti vya radio pamoja na TV, lakini kubwa alilolisema, inajulikana kwamba Dully Sykes na Mr Blue ni watu ambao hawajawahi kupewa tuzo tangu wameanza tasnia ya muziki, na ni watu ambao hawana tuzo ya heshima, si ya heshima tu, hata tuzo ya kutambua kile walichokifanya mpaka sasa. Sasa kauli ya Dully Sykes amesema kwamba anadhani wananchi walishampa tuzo ya kumkubali kwamba yeye ni mkongwe na ni mbaya kabisa, na of course ameshika maisha ya watu wengi sana, lakini tuzo kubwa ambayo yeye anaithamini kuanzia sasa ni hii tuzo ambayo amepewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Anasema hii ndo tuzo yake kubwa sana, kwa sababu raia namba moja katika nchi yako kutambua kazi unayoifanya, kuthamini unachokifanya, lakini pia kukupa heshima ambayo kwa namna moja ama nyingine unaistahili ni jambo moja kubwa sana sana sana, na si jambo la kubeza. Yeye mwenyewe anaheshimu na anatambua kwamba hii ndiyo tuzo ambayo anaistahili, lakini akaongezea kwamba kamwe hawezi kuwavimbia, kamwe hawezi kuwaletea dharau wasanii wengine, ama hawezi kuwaonyeshea kwamba yeye ndiyo yeye kwa sababu tu ya hii tuzo ambayo amepewa ama heshima ambayo amepewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anasema yeye ni yule yule, atabaki kuwa vile vile na wala hafikirii kumvimbia wala kumletea dharau msanii yeyote yule nchini Tanzania, kwa sababu mwisho wa siku hata yeye hakutarajia na wala hakudhania kama kuna siku itakuja heshima kama hii ataipata katika nchi yake kabisa. Maana kwa nini anasema hakutarajia? Kwa sababu ni nchi hii hii ambayo wameshindwa kumpa thamani ambayo anaistahili, tumeshindwa kumpa heshima hata angalau kumtia moyo kwa kile anachokifanya, kwa sababu wakati mwingine tuzo haidepict tu kile tunachokifanya, lakini pia inakutia hamasa ya kuonyesha kwamba yes, unachokifanya tunakiona na tunakithamini vile vile. Lakini hatujafanya hivyo sisi kama Watanzania, kwa sababu mwisho wa siku mambo kama haya yanahitaji nidhamu, lakini pia yanahitaji kutiwa moyo. Ushawahi kukutana na kwamba mtu aliyashika watu wengi na kuwapa moyo, na yeye pia anahitaji kupewa moyo vile vile. Hiki ndicho ambacho kinajitokeza na kinachoendelea kujionesha wazi kabisa kwa wasanii kama Dully Sykes, kwa wasanii kama Mr. Blue, Babylon Bees, Baisa na watu wengi ambao hawajawahi kuwa recognized katika ulimwengu wa tuzo kama hivyo. Lakini speaking of Dully Sykes, watu wengi wametaja jina lake. Nandy anasema ni msanii ambaye kiukweli bila Dully Sykes asingekuwa hapo, na ameshiriki hata mpaka kuandika baadhi ya nyimbo za Nandy huko nyuma wakiwa anatoka. Lakini pia Prince Dully Sykes amezungumzwa zaidi kwenye maisha baadhi ya producers ambao waliwahi kuwaamini, na anasema akikupenda jamani mweupe, na anakuonyesha upendo wa wazi kabisa. Watu wengi wamemsema kwa mazuri hayo Dully Sykes, na amehadithia ubora wake, lakini pia nguvu na moyo ambao amekuwa nao katika kusaidia wasanii tofauti tofauti. Sisi ni nani kipindi hiki na tusimpe heshima ambayo anaistahili? So congratulations to Dully Sykes, the king himself. Mkongwe kabisa huyu, mwenye heshima zake, mwenye bongo flavor yake. Imagine zaidi ya miaka 40 yupo tu mwamba anafanya poa na anaendelea kukimbiza vibaya mno. Hazeeki, yuko vile vile. Vijana wanakuja na kuondoka, mzee bado yuko vile vile. So heshima kwako Dully Sykes, kama ulivyosema, hii ni tuzo kubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameamua kukubless nayo. Wewe ni mshindi kwetu wa muda wote. Asante na endelea kutufuatilia Hatua TV Instagram, tunapatikana kwa jina la Hatua TV, lakini pia Facebook ni jina letu ni hilo hilo, Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.